Juni 10 mwaka 2022 ilikuwa ni siku nyingine ya kijana Watson Mwamange kuwa huru baada ya kukaa ndani, yani kuwa mahabusu kwa takribani zaidi ya mwaka mmoja na siku kadhaa hivi. Ilikuwa ni siku nyingine ya kwake kuwa huru, kuanza kujiachia mtaani. Ilikuwaje? Kikubwa ungana nasi hapa hapa ndani ya Wasafi Media. Lakini takumbuka kwamba Watson Mwamange ni miongoni mwa watu 7 ambao walishtakiwa katika kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa ikimhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya. Sasa ametoka, tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza kufahamu kwanza. Watson, hebu tuzungumze hapa kwamba tuambie, kwa kumbukumbu zako labda ulikamatiwa wapi na ilikuwaje labda kwa mara ya kwanza?
Mimi kwa kumbukumbu zangu, mimi nilikamatiwa Dar es Salaam. Na kukamatiwa kwa Dar es Salaam kama nilivyoeleza kwenye ushahidi wangu wa mahakamani, kwa tu kuna mzigo wake, kwa kuwa nilikuwa natoka Arusha naenda Dar es Salaam, kuna mzigo wake nilikuwa nampelekea. Na siku hiyo niliendesha gari siku nzima kutoka Arusha mpaka Dar. Kufika pale alipokuwa yeye yupo, unajua kuendesha gari unachoka, unaona. Kwa hiyo kufika pale alipokuwa alipo, muda ulikuwa umeenda, basi mimi nikapumzika pale. Kupumzika pale ndo asubuhi ikatokea balaa lilikuwa limetokea. Tukakamatwa, tukaletwa Arusha, tukafunguliwa kesi hiyo.
Kiujumla mliletwa Arusha na kesi ikafunguliwa, lakini umekaa ndani mahabusu kule gereza la Kisongo, tofauti na siku hizo ambazo ulikuwa umekaa gerezani. Labda kabla ya kufikishwa gerezani hapa ilikuwaje? Labda mtu ambaye hafahamu ilikuwaje kabla mjaanza kufikishwa mahakamani na mwisho wa siku mkawa mnaenda kama mahabusu Kisongo?
Sisi tulivyokamatwa kwanza, kumbuka kesi ilikuwa ni ya TAKUKURU, ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa TAKUKURU alichukua akatupeleka kwenye custody yao, tukakaa pale huku ikiendelea na mambo yao wanajua wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo tukachukuliwa tukaletwa mahakamani, tukaletwa kwenye ofisi za Arusha tarehe 3, tarehe 4 tukafikishwa mahakamani. Kufika mahakamani tukasomewa shtaka la uhujumu uchumi la kutakatisha milioni 90. Ile linishangaza sana kwa sababu nilishangaa, milioni 90 imetakatisha. Kwa hiyo ukiangalia hata zile clip za mara ya kwanza nilikuwa ni mtu mwenye hofu sana. Baada ya hapo vile tukaambiwa mashtaka tuliokabiliwa nayo hayana dhamana, tukapelekwa gerezani. Na ile kuambiwa brother unaenda gerezani hata kama ni wewe, si noma sana.
Siku ya kwanza ndio umewekwa mahabusu, ilikuwa vipi?
Siku ya kwanza kwenda mahabusu, kutokana na kufika pale gerezani kuna taratibu zake ambazo hazibadilishwagi hata wewe uwe nani. Kwa hiyo utafuata taratibu zile zile. Siku ya kwanza utakapofika unasachiwa uonekane umeingia na nini. Baada ya kusachiwa unasajiliwa. Ukishasajiliwa pale gerezani unaandika urithi. Yaani hizo ni sheria ambazo zipo. Ukishaandika urithi unapewa namba. Namba yako ukiwa unaenda mahakamani, ukiitwa unaitikia kwa namba. Kama askari wanapokuwa wanapewa namba zao huko depo. Kwa hiyo gerezani unakuwa na namba yako. Kwa hiyo ukitokea umeitwa kule, unatoa namba zako kule.
Tofauti na hapo, labda baada ya kukamatwa da na kuja kuletwa kwenye custody ya TAKUKURU pia kwa mkoa wa Arusha, labda hapo katikati ulishakutana na ndugu zako
Kwa dai ilikuwa ni ngumu kwa sababu kukamatwa, simu zilikuwa ziko chini yao kwa ajili ya kufanya hayo mambo ya forensic. Kwa hiyo ukawa huwezi kuwasiliana na ilikuwa hairuhusiwi kuwasiliana na mtu yoyote. Unajua kuna muda wananyoa wanasema kwamba ukiwa unafanya uchunguzi huwezi toa simu kuwasiliana na mtu. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya wanayojua wao, simu zilikuwa ziko chini yao. Kwa hiyo na tuko kwenye custody, huwezi fanya mpango wote wala huwezi ongea na mtu yoyote. Kwa hiyo mpaka baada ya kufika Arusha ndo ndugu walipata taarifa, wakaja pale kwenye TAKUKURU pale, tukaonana na ndugu. Na hamna mtu alikuwa anajua kama kuna kitu kama hicho kitatokea, kwa sababu mimi mwenyewe I know I was clean. Hakuna kibaya nilichokuwa nimekifanya. Kwa hiyo na pia kulipokuwa kuna safari ya kwenda Arusha, nikajua basi nitaenda kuachiliwa huko mbele. Kumbe ilikuwa ni kwenda mahakamani, mahakamani ni gerezani mpaka siku ya jana ndo kutoka.
we na ambaye mlikamatwa naye Lengai Ole Sabaya, labda mlifahamiana vipi kwa ambaye hafahamu?
Mimi nilieleza mahakamani kwenye utetezi wangu kwamba ni kanisani tulikutana, na kabla mimi nilikuwa nafanya kazi ya picha, nilikuwa nafanya wildlife photography Serengeti kule kwenye kampuni ya Serengeti Heritage, nilikuwa nafanya kazi porini. Kwa hiyo na kutokana na talent, yeye mwenyewe alieleza anaishi Sakina. Kutokana na talent nilikuwa ninayo ya kufanya photographing, akaona bana wewe utanifaa, na kutokana na kazi alikuwa amenipa mara ya kwanza aliipenda, basi akawa kwenye mikutano yake ananiita kule nafanya kazi. Ndio mimi mwanzo kujuana naye ni vile.
Na da ulimpelekea nini?
Da, mtaa ninaoishi mimi kuna gereji ziko nyingi. Kwa hiyo kuna gari yake ilikuwa imepaki gereji, sasa kuna begi nadhani alikuwa ameliacha huko. Kwa hiyo naye baada ya kupata taarifa kwamba mimi naenda Dar es Salaam, unajua mjomba wangu mimi alikuwa anaumwa, alikuwa na kisukari, na bahati mbaya nilipokuwa gerezani nilimpoteza, alifariki.
Pole sana.
Nashukuru. Kwa hiyo kwa kuwa anajua nilikuwa naenda Dar es Salaam, basi mimi nilienda na begi nikakabidhi, na siku hiyo nimeendesha gari siku nzima kutoka Arusha mpaka Dar. Kwa hiyo kufika pale kumsubiria, kukaa pale, Kwa nimechoka, unajua mimi binadamu sio mashine. Kwa hiyo nikachoka kuchoka, nikalala pale. Kwa hiyo ndo watu wakaja hiyo saa 10 za usiku huko wakatuchukua.
Sawa, gerezani mahabusu, tunasema mahabusu pale mkiwa kwenye gereza la Kisongo siku zaidi ya 360 na 370.
370 na
Labda ni siku gani ambayo iliwahi kuwa ngumu kwako kati ya hizo siku zote hizo?
siku zote gerezani, siku zote ni ngumu, ila siku iliyokuwa ngumu kwangu zaidi ni siku ya kusubiria hukumu. Brother, nilipungua, unasubiria ile hukumu unawaza miaka 20. Miaka 20 sio kitu kidogo sana, ni kukaa kufanya kazi shambani, kulima, kutumikia adhabu ya serikali ile sio kitu kidogo. Kwa hiyo unakaa unawaza hivi, kwa mfano nikifungwa miaka 20 kule nje nina familia itakuwaje? Kule nje na mtoto itakuwaje? Kwa hiyo kuna vile vitu vile kama ukishakuwa mwanaume kuna vitu unaviwaza. Kwa hiyo basi mimi nikaamua kumwomba Mwenyezi Mungu, nikamwachia Mwenyezi Mungu. Ndo akafanya maajabu kama haya, nikaachiliwa huru, niko huru na mahakama ikatenda haki. Kwa upande wangu mimi nikawa niko huru.
Sawa, Watanzania wengi ambao wanataka kufahamu pia. Sasa hapa baada ya kuwa huru sasa ulikuja nyumbani, tuliona pia kuna shangwe ambazo zilikuwa zimetokea pale mahakamani. Labda nyumbani walikupokeaje na ndugu ambao pia wanakuzunguka?
Yaani nyumbani kwanza kidogo hata niumizwe, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, watu walikuwa wanafurahi, wanasherekea, shangwe, mpaka watu wananibeba wengine. Kwa hiyo shangwe zilikuwa ni nyingi kwa sababu watu wengi walikuwa wananiombea, watu wengi, makanisa mengi walikuwa wananiombea mpaka yani mengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashukuru wale wote walikuwa kuna mimi kwenye shida, walikuwa wakiniombea, wakinipambania. Mimi nawashukuru sana. Sasa mama yangu mzazi na yeye alikuwa anapambana sana, alikuwa hakosi kuja gerezani. Mama, baba, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wale. Na wale walivyoniona walijua sasa ile shida imeisha, shida ya kutoka kwenda Kisongo kila siku ile shida imekufa sasa, imefikia kikomo.
Kuna chochote walikufanyia?
Kilichofanyika nilipokelewa nyumbani vizuri kwa shangwe. Tukakaa na wazazi na ndugu, tukafurahi, tukasherekea. Ndo siku kama hii nyingine ikawa imefuata.
Umesema nani ukiwa kule mahabusu gereza la Kisongo ndugu zako walikuwa wanakutembelea. Kuna vitu gani ambao kule mahabusu utavisahau kabisa?
Kwanza ile kulala ile chini, kula chakula saa 5 ambacho ni mpaka tena kesho saa 5.
Saa tano sanga.
Yaani unakula chakula saa 5, au saa 6 mfano. Ukishakula chakula saa 6 ni mpaka tena kesho saa 6. Kwa hiyo vile na pia ile kulala mida saa 10, saa 9 ile utaweza kusahau. Unajua hata kuku mwenyewe muda ule haendi kukaa kwenye banda. Kwa hiyo ile ni mida, na ile unafanyiwa vile kwa sababu kama ulikuwa umefanya makosa, wewe unayakumbuka yale ili uweze kuacha. Na chakula unachopewa kule ni chakula cha dona ambacho chakula ukikila mwenyewe huwezi taka kula mara ya pili. Maana ni chakula kingi.
Mzigo.
Mzigo, lakini sasa baba huo mzigo huo.
Kumbuaruki.
Ambua ruki pale baba.
Na ndugu gani ambao unakumbuka kabisa hujawahi kukutana nao lakini unakuja kutembelea gereza la Kisongo pale?
Walikuja watu wengi, watu wengine hata nilikuwa siwajui, walikuwa wanakuja wanasema bana tumeona hivi ndugu yangu tunakuombea Mungu. Walikuwa wanakuja mpaka wachungaji wengine wanakuja, askofu walikuwa wanakuja pale gerezani, walikuwa wanakuja watu wengi sana kunitembelea, wengi sana, wengi wengi. Wanakuja wanasema bana hii kesi tumeiona, tumeamua kukuombea Mungu, Roho wa Bwana anasema hivi na hivi. Kwa hiyo walikuwa wanakuja ndugu wengi, ndugu wengine ambao hata walikuwa wako mbali vijijini ambao sikutarajia kama wanaweza kuja, walikuwa wanakuja.
Na funzo gani umelipata ukiwa kule mahabusu?
Gerezani nimejifunza kwamba yani nimejifunza mambo mengi. Kwanza sio kila anaenda gerezani ni mtu mwenye hatia. Nimejifunza kutokana na kuangalia watu wanaoletwa gerezani, makosa wanayofanya, namna makosa yanatokea. Kwa hiyo nimejifunza kuwa mtu ambaye ni mtu aliyenyoka, kwa sababu nimejua kwamba kuna hicho kikifanya ni kibaya, kuna hicho kikifanya kina madhara. Unajua ukiwa hujawahi kwenda gerezani huwezi jua madhara yakoje. Ndio maana wanakuambia mtu akishangatwa na nyoka hata jani likimgusa anaruka.
Maisha yako na wenzako kule yalikuwaje ambacho unakikumbuka?
Maisha yangu na wenzangu mahabusu wa kawaida au washtakiwa?
Mahabusu ambao mlikuwa mkishtakiwa nao. Washtakiwa ambao mlikuwa mkishtakiwa nao.
Mwanzo tulikuwa tunaishi pamoja, tulikuwa tunakaa. Unajua gerezani kule mnatenganishwa ili msiweke mbinu labda za kutoroka au za kufanya nini. Kwa hiyo mnatenganishwa, tukawa tumetenganishwa. Mwisho wa siku kama nilivyokuwa nimeongea mahakamani, nikatafutiwa, nikaekwa kwenye gereza lingine mwenyewe. Kwa hiyo nikakutana na mahabusu wengine, tukawa tunakaa tunashauriana, tunafundishana mambo mengi. Basi
Kuna marafiki wapi umewapata?
kule kuna baadhi ya marafiki nimewapata kwa sababu kule kuna watumishi pia wa Mungu, kuna watu wanaomba kule. Kwa hiyo wale wanakuwa marafiki. Kwa hata ukitoka unakumbuka, fulani naye alinifanyaga maombi.
Yule naye ni rafiki mzuri. Kuna mwingine anakaa na kushauri, ndugu yangu ukitoka hivi, yani unajifunza mambo mengi gerezani.
Sasa umeshakuwa huru. Nini ambacho labda unaweza kiplani labda kufanya au kipi ambacho unachokiwaza kwa ajili ya kufanya kwa hivi sasa, kwa sababu ulisema kwamba awali ulikuwa ni photographer?
Mimi kabla ya photographer, wazazi wangu mimi wana kampuni ya parachichi. Kwa hiyo kabla ya hapo mwenyewe nilikuwa nafanya nao kazi na wazazi wangu, baba yangu ana kampuni, nilikuwa nafanya naye kazi, nilikuwa naenda Njombe. Kazi ilikuwa kusafirisha parachichi zinaenda Russia, zinaenda India. Kwa hiyo na kipindi corona ilivyokuwa imekuja, usafirishaji ulikuwa umezuiliwa, ulikuwa huwezi kusafirisha bidhaa. Ila kwa sasa mambo yamebadilika, na kesho tunavyoongea mimi na wewe, kesho nasafiri naenda Njombe, naenda kuendelea kuandaa mashamba, naenda kuendelea kufanya mambo mengine.
Tunaona ulimshukuru rais pia ulivyotoka, ulivyoachiwa huru. Kipi hasa kilikusukuma ukasema vile?
Rais alikuwa ni akizungumzia sana haki. Alikuwa akizungumzia haki, na gerezani kule unajua kuna TV. Ile TV mnatakiwa mnaangalia taarifa ya habari, mnaangalia ibada, mnaangalia magazeti yanavyosema. Kwa hiyo vitu vingi vilivyokuwa vikiongea tukiviangalia pale ni kuangalia ziara za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kaenda huku, Mheshimiwa Rais kapewa tuzo, Mheshimiwa Rais kazindua hichi. Kwa hiyo tunaona mama anafanya kazi. Yaani tunaona ni rais ni wa kike lakini anafanya kazi kubwa sana. Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais anafanya kazi, kesi za ajabu watu wanaachiliwa gerezani wenyewe watu wanampenda sana, wanamshukuru sana. Kwa hiyo rais anafanya kazi, ndugu yangu, anafanya sana kazi, anafanya kazi sana.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na ndugu zako pia ambao walikuombea tangu ukiwa mahabusu, ukiwa unashtakiwa pia na mashtaka ambayo umeachiwa nayo huru.
Mimi nachokisema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru ndugu zangu walioniombea, na pia nataka kuambia Watanzania makosa niliokuwa nimeshtakiwa nayo ni ya batili, maana kuna watu ambao wakikuta kimeandikwa hichi wao wanapigilia msumari. Kwa hiyo kile kitendo hakikuwa kwangu, yani yalikuwa ni batili. Ndio maana mahakama ilitumia zaidi ya miezi 2 na siku 10 kuchunguza, na kwenye kuchunguza kwake ikabaini, na alibaini ni Patricia Kisinda ambaye yule ni dokta mwenye PhD. Kwa hiyo yeye mwenyewe akabaini kwamba huyu mtu ana hatia. Sasa unakuta mtu mwenyewe hajasomea, hajui, yani he knows nothing, lakini anaongea anasema wewe umefanya kosa, umefanya kosa, kaniona. Kama mmefanya kosa ngoja kutoa ushahidi mahakamani. Umeona? Ni kama hivyo.
Shukrani bwana.
Nakushukuru.
Huyo ni Watson Mwahomange ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa ndani ya Wasafi Media kuhusiana na maisha yake ya siku zaidi ya 370 hivi ambazo zilimfanya kukaa mahabusu katika gereza la Kisongo kutokana na mashtaka ambayo alikuwa akimkabili ya uhujumu uchumi, ambapo yeye na wenzake sita akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro walikuwa wanashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi, ikidaiwa kwamba walichukua kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso. Hata hivyo, mahakama iliona kwamba makosa hayo hayana ukweli wote au mashtaka yote ambayo walikuwa wakishtakiwa nayo hayana uhalisia. Mimi ni Profit Manga, endelea kufuatilia Wasafi Media.